Ni umuhimu wa Roho Mtakatifu katika maisha ya mwamini. Umuhimu wa Roho Mtakatifu katika maisha ya mwamini linaungwa mkono na mafundisho ya Yesu ya zamani. Yesu zamani za kale alifundisha akasema, dhambi yoyote ambayo mwanadamu atafanya anaweza akasamehewa. Kufuru na matukano yoyote, kashfa yoyote ambayo mtu anaweza akafanya kwa Yesu, anasema dhambi hiyo inaweza ikasamehewa. Lakini kwa habari ya kumkufuru Roho Mtakatifu, dhambi hiyo haitasamehewa leo wala katika ulimwengu ujao. Hilo fundisho linafanana kabisa na hicho anachoandika huyo mwandishi wa kitabu cha Warumi. Tukatengeneza swali, kwa nini Roho Mtakatifu ameinuliwa kwa kiwango hicho? Maana kwa lugha nyepesi anaonekana yeye ndiye msemaji wa mwisho ndani ya kanisa. Hata Yesu atakaporudi tunajua hata kanyaga magongo, atakuwa hewani. Halafu wale wenye huyo roho ndio watakaoinuka kwenda huko. Tunajua sumaku inavuta vitu vyenye asili ya chuma. Sumaku haivuti mbao wala mawe wala mchanga. Chochote chenye asili ya chuma ndicho kinavutwa na sumaku. Na Yesu atakapokaa hewani, wale wenye asili ya roho ndani ndio watakaoondoka kwenda hapo. Hao ndio watakaotoka. Kama hakuna hiyo mbegu ya roho ndani, hata kama utachapa vyovyote habari za Yesu, utashindwa kuondoka, utashindwa kutoka naye. Tuelewane vizuri na watu wa huku. Tumezoea Mbeya makoti makoti, watu wa huku Dar es Salaam hamfai sana. Sisi kwetu Mbeya makoti ni kama sehemu ya ibada. Kwa nini Roho Mtakatifu ameinuliwa? Tukagundua sababu kadhaa. Yeye ndiye anayemwezesha mtu aliyeokoka kuishi maisha yanayomfanania Yesu. Yaani ili mtu aweze kutoa picha ya Yesu, aweze kutoa muonekano wa Yesu, lazima awe na Roho Mtakatifu. Kama Roho Mtakatifu hayuko, atakuwako kanisani, lakini maisha yake ni ovyo kuliko choo ya manispaa. Sijakosea, narudia tena sentensi hiyo ukasirike. Yaani mtu kama yuko kanisani hana Roho Mtakatifu, maisha yake ni ovyo, maisha yake yamepinda, harufu yake ni zaidi ya choo ya manispaa. Huku Dar es Salaam nafikiri ya watu hao ni mpendwa, lakini ana washikaji watano. Ni mpendwa, anaimbisha square hapa soloisti, lakini blouse aliyovaa ni ya John, kiatu ni cha Abdalla, saluni kapelekwa na Juma, wala usikatae, lakini ni solo kanisani. Mgogoro sio fundisho la TAG. Mgogoro ni ushirika na Roho anayemfanya mtu kuwa na maisha safi, akatoka kwenye viwango TBS ya mbinguni yakubaliane naye, lazima Roho Mtakatifu akae ndani. Amen. Wako hapa watu ni wapendwa, mume na mke, lakini mama anajuta, nilianzaje kumkubali baba huyu? Na ilaaniwe siku niliposema ndio nakubali kuolewa na wewe, maana nimeona kama mtu, kumbe uko ndani ni dubu. Watu wengine tukasema yeye ndiye ambaye hutengeneza, huumba roho ya nidhamu, roho ya unyenyekevu, roho ya adabu ndani ya mtu aliyokoka. Yeye huwa anatengeneza nidhamu ya mambo ya kiroho kwa mtu aliyeokoka. Tulisoma Matendo ya Mitume. Nidhamu ya kiroho inajengwa na Roho Mtakatifu kuwemo ndani. Kama Roho Mtakatifu hakuna ndani, watu hawana nidhamu kwenye mambo ya kiroho. Chamdwangu, mnaabudu juma ngapi kule kanisani kwenu? Mzee Chamdwangu, juma ngapi mnaabudu kanisani kwenu siku za katikati? Jumatano.
Jumatano, yes. Wale watu kule kwa Shangwani, kanisa la watu 500, watu sijui 500, sijui 600, sijui ngapi. Nenda Jumatano, ukiwakuta washirika 20, huyu jamani ni mwanaume. Huyu jamani mwanaume, manake amejikunja. Jehova, inua washirika leo katika jina la Yesu. Nafunga pepo la shughuli, kutojali, napindua falme za shetani, roho ya kusahau, roho ya kujifanyaje, naishinda kwa jina la Yesu. Akipiga maombi namna hiyo, haya maombi ndiyo yanamfanya mtu kule sokoni aliko, leo niende kanisani nisiende, leo niende, ngoja niende. Yaani yale maombi ya mzee yanasukuma angalau watu wamoja isogee mbele. Akifika hapo mbele tena anakutana na kishawishi kingine, labda nisiende, niende Ijumaa. Lakini kwa kuwa mzee alishafunga asubuhi, anajisukuma hatua ya tatu, anajisukuma hatua ya nne, ndipo anakuja kutoka kanisani saa 12 kasorobo anaingia kwenye ibada. Nidhamu ya mambo ya kiroho, kama roho hakuna, haiwezekani. Watu tukasema leo wana nidhamu kwenye vyama vya kufa na kuzikana, sio ibada. Vyama vya makabila vya kufa na kuzikana, hivyo ndio vimepewa nafasi, sio mambo ya kiroho. Tangaza maombi hapa mzee, mpaka mishipa itakutoka. Ukipata watu 20 yule mwanaume. Tangaza mfungo hapa. Hivi umetangaza mfungo hapa mzee. Mungu atupe tochi ya trafiki kwa washirika wa hapa wanaitwa Revival. Mungu atupe tochi ya trafiki saizi hapa. Watu wa Revival mnajua, nilisikia natangaza baba mchungaji Jumapili kwamba hii ni wiki ambayo hapana kula, hapana kunywa, lazima tusogee mbele za Bwana. Lakini tuchukue tochi ya trafiki ya speed, tupime hapa. Kuna watu wameshapiga mandazi na wako hapa macho makavu, na mimi sikuogopi, nasema tabia yako ni mbaya, lazima ujazwe Roho, una hali mbaya. Wako majamaa wamepiga mandazi, na wengine wanajaribiwa na soda, wengine juice, wengine sijui zile mnazolamba, siku hizi zinaitwaje kwetu haziko hizo. Wameshatandika na wako hapa, halafu macho makavu na wamekaa viti vya mbele, baba mchungaji hawaone kwamba wako kwenye maombi. Lakini Roho Mtakatifu yeye hategemei macho ya mchungaji, jicho lake linapenya, jicho lake linaangalia wako ndani. Sababu nyingine inayomuinua Roho Mtakatifu ndani ya kanisa, ndiye mgawaji wa karama ndani ya nyumba ya Mungu. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 12 mstari wa 4 mpaka 11 anasema, basi pana tofauti ya karama, lakini mgawaji ni huyo mmoja. Pana tofauti ya huduma, lakini hizi kazi zote hufanya huyo huyo mmoja. Mstari wa 11 anasema kazi hizi zote huzigawa huyo Roho Mtakatifu akimgawia kila mmoja kama apendavyo yeye. Anayegawa kazi, tukatumia lugha nyepesi, tungeweza kwa kizazi cha leo Roho Mtakatifu kumwita ndiye mwajiri, ndiye anayeajiri. Yaani yeye ndiye mwajiri, ndiye anayeajiri. Alipopita kwa kina Kinyota kwenye familia yake, nina uhakika hata kama wako 10 hawajaokoka wote, lazima kuna mmoja amebaki, kama sio shangazi, mjomba. Alipokuwa anapita kwenye familia kina mzee Kinyota, akawaangalia shangazi zake, akawaangalia binamu zake, akawaangalia kaka zake, akaona akamnyofoa Kinyota. Alipomnyofoa akamwingiza huku ndani kwa Injili. Alipoingia hapa ndani, Roho Mtakatifu akajaa. Roho Mtakatifu alipomkadiria Kinyota atafiti kwenye maeneo gani, akagundua mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza, anafiti sana kuwa pasta. Nataka kuambia kama si mchungaji sio kwako, lakini sio kwao. Akitoka hapa akifika kanisani kwake wanamuita baba mchungaji. Hata kama unamwona ni jamaa tu hapa, lakini kunaitwaje kwako Kijichi? Akishuka Kijichi, washirika wake wanasema baba mchungaji, mtumishi wa Mungu. Hata wenye ndevu za shaba, baba mchungaji, mtumishi wa Mungu. Hata wamama ambao miaka yao imeendelea, baba mchungaji. Kule kwetu Mbeya, Mungu bakia tata, mtu mkubwa ananyenyekea. Kama Kinyota sio Anajua, na Yesu alimchomoa akamweka Roho, atamfaa kijiji, sio hapa. Alipochunguza zaidi akagundua anaweza kafiti sana kwenye idara ya uinjilisti. Ulichukulia kozi wapi mtumishi ya uinjilisti? Mzee Mwashigwani. Bali ulichukulia wapi kozi ya uinjilisti? Nataka nikwambie, huduma leo kama Yesu, Bible School tunakwenda kuiboresha, lakini Mungu Roho Mtakatifu ndiye upanga. Kule tunakwenda kuambiwa tufundishe mamajusi, sio wamama wanawake, tuambiwe kwamba ni wataalamu wa nyota, ndicho wanachotupeleka Bible School. Lakini huduma inakaa ndani. Roho Mtakatifu ndiye anayepanga, ndiye anayeweka kwamba utanifiti kwa eneo hili. Tukasema hivi ya kwamba leo tuna watu kanisani ni kama vipepo vya viazi, hawezi kwa lolote. Akikaa hapa amekaa. Wamama WWK wanapita tu, wamama wanaenda kuimba huko, wamemaliza wa WWK wanaita sijui Harvest Choir, yeye kazi yake ni moja, wanapita Harvest Choir, wamemaliza Harvest Choir, inakuja mzee kwa mfano ile sijui nayo step naiona ile wanaita ile inaitwa sijui nini, Amani Choir, Amani Choir, Amani Choir. Amani Kwaya wanapita, waje wa mafungu ya 10, yeye kazi yake ni hiyo hiyo moja. Waje wa sadaka za shukurani, yeye ni hivyo hivyo. Waje watu wa maombi, yeye ni hivyo hivyo. Nikakutengenezea swali, ni nani aliyekuajiri wewe hapa kuwa trafiki humu ndani? Nani kakuweka kuwa trafiki wa kanisa hili? Nani kakuajiri kuwa trafiki? Maana wewe kila kitu unapisha watu. Haya, nenda, wanaenda. Biblia yangu inaniambia Mungu anasema na Musa, nenda kawaambie Farao, mwambie Farao awape kibali watu wangu waondoke Israeli, waende jangwani wakafanye nini? Anasema wakaniabudu na kunitumikia. Wakafanya mambo mangapi? Wakafanya mambo mangapi? Wakafanya ibada. Wakafanya ibada mbele za Bwana. Lakini sio ibada pekee, ni pamoja na utumishi. Na ndio maana ndani ya kanisa kuna kazi zilizo mbalimbali, na Roho Mtakatifu ndiye anayegawa. Sasa kuna watu ambao kazi yao ni kupasha moto viti. Yaani kuna watu akikaa hapa viti vinamuelewa. Yaani watu kukalia ni kama sheria ya Waajemi na Wamedi. Tangu mwanzo wa ibada mpaka mwisho wa ibada hainuki mtu. Ita wanakuwa yeye amekaa anazunguka tu hapa. Walioleta zaka anazungusha tu. Sadaka ya maendeleo anazungusha tu. Watu wa maombi anazungusha tu. Watu wa usafi anazungusha. Yaani mwanzo wa ibada kiti kina kazi ya kubeba ujamaa. Pigani ibada yeye amekaa yuko hapo, lakini mtu aliyejaa roho wakiita kwaya ya amani amesimama, kiti kinapata pause. Wakati amani wanaimba ule wimbo wao, sio unaitwaje ule wimbo? Nipe chorus yake kidogo. Kwa Yesu kuna raha, sijui nini na nini, kimekwenda wapi wa la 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 tililililili la la la. Wakati wanaimba hapa, kiti kinaombea wimbo uwe mrefu kidogo ili kipate pause. Kikiona namaliza wimbo, kinajiandaa kupokea mtu, kinajiandaa kwamba sasa nimepumzika na kaa. Wakiita wazaka amesimama tena, kiti kinaendelea kuombea. Baba mchungaji, omba maombi marefu, maana maombi yanapokuwa marefu kiti kinapata pause, kinapata nafasi ya kupumzika. Baba mtakatifu, angalia mashamba yao, angalia mifugo yao, angalia biashara zao. Yaani viti vingepewa nafasi ya kuongea, ungesikia. Baba ongeza, mtie nguvu mchungaji wako, mtumishi wako, aendelee kuongeza maombi yawe marefu, maana katika urefu wa maombi chenye kinapumzika. Lakini washirika wengine kanisani wasio na roho, kiti viti vinajuana, vinasema ukimwona anakuja hiyo brother huyo anayevaa tai nyeusi, utakuta vinaposogelea kiti hicho kinajipangua, maana kinajua kikikaliwa na wewe ni afadhali aliyekaliwa na shetani kuliko wewe. Maana jamaa akikaa mwanzo wa ibada mpaka mwisho wa ibada hainuki. Ita wote wote hainuki. Sema utakavyosema amekaa. Hey, usinikemee brother, nimejaa roho.
Rudisha mawazo yako kanisani. Ni mshirika au ni kipeto? Maana kuna mshirika mwingine anapotangaza nia ya kuondoka, anahama kanisani, mchungaji hashughuliki kuuliza swali. Baba mchungaji, nataka nihamie kule kwa Chamungwangu. Mzee Kinyota asikia, katibu andika barua. Hahitaji swali. Katibu andika barua. Maana kianza maswali, huyu mtu anaweza akasema ulipokuwa unaendelea kuongea mchungaji, limekuja wazo jipya, nimeona nibaki. Kwa hiyo sasa anasema andika. Maana kukaa kwake pale kanisani ni tabu, ni mzigo. Kwenye usafi akajapo, kwenye deki no, samahani, nifikiri kwa nyumbani. Kwenye usafi hayumo, kwenye deki hapana, kwenye zaka hapana, kwenye michango haa, kwenye kazi ya kanisani hapana. Yaani hapo kanisani ni kamzigo fulani ka mchungaji. Amefanyiwa counseling, counseling imegonga mwamba, amepiga maombi mzee, maombi yamedunda mwamba. Sasa anapokuja kusema na hama, Waswahili wanasema kuvuja kwa pakacha nafuu ya nani jamani? Anasema tajuaga mwenzangu uko mbele ya safari. Andika barua usicheleweshe. Alafu akibadilisha maamuzi wakati barua inaandikwa, baba nimeamua baba nibaki, akasikia lililoandikwa limeandikwa, nenda. Lililoandikwa limeandikwa, hatuwezi kufuta barua hapa. Tumeshagonga mihuri hapa. Haiwezekani, nenda. Lakini kuna washirika anapotangaza kuhama, nahama jamani, baba mchungaji nahama, nahamia Vijibweni kati hapo baba na nini, nimepata kiwanja pale, Mungu amenisaidia, nimejenga kanyumba kangu. Kwa hiyo naona ni yeye nafanya ibada hapo Vijibweni kati au kwa mzee kule Kijichi sijui. Huko niwe nafanya ibada. Kwa hiyo naomba unipe barua, utasikia. Kwa sababu gani? Baba mchungaji, kwa kweli kule nimejenga nyumba, namshukuru Mungu. Sasa naona mambo ya kuja kwenye ibada kunitachelewa umbali, na kama unavyojua Dar es Salaam, Dar es Salaam foreni, Dar es Salaam nauli, Dar es Salaam misongamano. Kwa hiyo naomba nifanye tu ibada pale jirani kwa pasta, nitakuweko hapo. Utasikia mchungaji anasema, anasema tena jambo lingine baba ni kwamba nahisi naweza nikafeli nauli, maana ni magari matatu kutoka hapa mpaka huko nikafike. Sasa nipande mia ngapi tena ni mia ngapi tena mia ngapi, nitafeli. Kwa tafadhali nifanye. Utasikia, sikiliza mwanangu. Kijichi sio mbinguni. Utaishi Kijichi, ibada utafanya hapa. Kama ni tatizo la nauli, mambo ya nauli yamegoma, chukua namba ya katibu, mpigie simu, mwambie katibu nimekwama. Katibu, dunia imeendelea, mrushie kwa M-Pesa afike ibada. Kama hana nauli jamaa amekwama, mrushie nauli ya kutoka huko Kijichi mpaka aje huku, mrushie nauli, hata kama na familia yake rusha, maadamu tuko kwa ajili ya Bwana. Kwa nini pastor anaweka mgomo? Huyu jamaa hapa kanisani ni chombo. Hapa kanisani ana nafasi. Hapa kanisani ni kitu. Hapa kanisani ni baraka. Hapa sio mzigo. Natamani washirika wa sampo hiyo ambao sio mzigo, ni baraka kanisani, ni